Kwamba huku watahiniwa ambao walikuwa wameteuliwa hapo awali, mtazamaji, kujiunga na shule za kitaifa yani za upili, wakitarajiwa kuanza kujiunga na shule husika siku ya Jumatatu wiki ijayo. Chama cha shule za kibinafsi kimesema kitawasilisha kesi ya rufaa katika mahakama ili kupinga utaratibu ambao umetumiwa ambao uliwabagua wanafunzi kutoka kwa shule za kibinafsi. Aidha, KTN leo imeweza kuzungumza na baadhi ya watahiniwa waliopita vyema kwenye shule za kibinafsi lakini hawakupata nafasi hiyo.
Japo matokeo mema mtihani wa darasa la 8 yalimpa moyo na hata matarajio ya maisha mema katika siku za usoni, ndani ya nafsi yake anahisi kuwa uteuzi wa kujiunga na shule za sekondari umempiga chenga. Whitney Judy aidha alipata alama 412 akiwa shule ya msingi ya Lubinu. Alitarajia kujiunga na shule ya upili ya Kenya High, shule Alliance au Loreto, lakini anasema kuwa ndoto yake imefifia.
Kwa wenye walipata alama 401 na juu ni 5,000 na wenye walienda national schools ni 20,000. Na mimi nilikuwa kati yao wenye walipata alama 400 na sikuweza kwenda katika shule ya kitaifa.
Hatukuelewa jinsi walichagua watoto wakati huu mtihani ulifanywa.
Kutokana na kuvunjika moyo, Whitney ameamua kutoripoti shule aliyoitwa na badala yake kutulia nyumbani hadi serikali itakapobadili msimamo.
Maana hata akianguka mtihani atasema mimi ndugu dada yangu alisoma shule ya kitaifa, ndugu yangu amesoma shule ya kitaifa, na mimi ndio nimewekwa kwa shule ya chini.
Ni masaibu yanayoonekana kuathiri wanafunzi wengi nchini. Katika kaunti ya Kisii, Lewis Kiage aliyekuwa katika shule ya msingi ya St. Green Academy alitarajia kujiunga na shule ya kitaifa baada ya kuzoa alama 412, lakini ndoto yake iligonga mwamba pale alipoitwa katika shule ya kaunti.
The national school of my choice is Alliance High School. And so I want to appeal to the government that more so our cabinet secretary of education, that it should be fair and just to all, and for those who had high marks should go to national schools of their choice.
Na sasa chama cha shule binafsi kimeamua kuwasilisha rufaa mahakamani kupinga utaratibu uliotumiwa ambao umewabagua watahiniwa kutoka shule binafsi.
Kwa sababu hii ni kuwahadaa wanafunzi kwa kuambia kwamba register for KCPE, utaitwa national school, utaitwa extra county, utaitwa county. Ile hali Wizara ya Elimu inajua waziwazi ya kwamba kuna sehemu fulani ya nchi ambayo hawatapata hizo nafasi hata mwanafunzi apite namna gani.
Whitney na Lewis ni baadhi tu ya wanafunzi wengi kutoka shule binafsi walioathirika na uteuzi. Swali lililosalia ni je, serikali inafahamu kwamba utaratibu waliotumia unawasilisha ujumbe kwamba haidhamini bidii ya wanafunzi hao?